Asubuhi. Samahani bosi, najua leo nimechelewa kufika kazini, lakini ni changamoto ndogo ndogo tu za kimaisha bosi wangu. Usafiri nao leo ulikuwa unazingua sana.
Kwa kuwa umejua kosa lako, sasa jitahidi tena kazi.
Shukrani Mr. Kale. Kazi njema.
Wewe mchukua na uso kidogo.
Ah, bosi wangu.
Niambie Chate.
Ah, safi. Unajua bosi wangu, huu mkoa wa Rukwa na nimefika Sumbawanga, hakika sijamuona bosi mzuri mwenye roho nzuri kama wewe, kwa sababu wewe ni mwepesi wa kusamehe. Mtu akikukosea wangu angalie madhaifu yake, wangu namsamehe. Hapo tu ndo nakupenda.
Unajua nini Chate?
Naam bosi.
Katika maisha hata kama umepata huko kuniamini.
Ndiyo,
Sawa, huyu nimemwajiri lakini kachelewa kuja kazini, basi nisimtese, nimpe nafasi, maana huenda kachelewa kwa sababu ya majukumu nyumbani.
ndiyo, ni kweli.
Kwa vitu kama hivyo Chate.
Naam kabisa, ni kweli kabisa.
Ndio Chate, usijali.
Ah, shukrani sana bosi wangu. Asante.
Mbili hapa dada. Na wengine ile. Nikuongezea nini hapo dada?
Nahitaji na ndizi mbili. Gani?
Mia mia dada hapo. Ndio. Karibu sana mbili hapo.
Nipatie na karoti mafungu mawili.
Karibu mafungu mawili. Karibu sana dada. Kingine kuongezea hapo dada?
Hamna, inatosha. Kwa jumla bei gani?
Hapo kwa jumla 1000. Nashukuru dada.
Haya.
Karibu.
Asante.
Oh, yako. Ah, Mr. Vipi lakini? Ah, mimi mzima sijui. Unaendeleaje? Basi nenda kaendelee na kazi, baada ya hapo utakucheki tutoke, eh? Yeah.
Ah, bosi wangu.
Niambie Chate.
Ah, safi. Unajua bosi wangu, waga na unanifurahisha sana. Kama mambo kama haya ambayo nashuhudia hapa, yaani natamani kama na mimi ningepata nafasi kama hii bosi.
Katika maisha ukipata tu hela hela, mambo kama haya ni rahisi sana.
Ndiyo, ni kweli, ni kweli,
Yanajijia yenyewe. Kwa nakushauri sana upambane ili baadaye na wewe uje kuyaona ya kawaida.
ni kweli.
Najitahidi sana kupambana kwa ajili yako Chate.
Ah, nashukuru sana bosi wangu, nashukuru sana na pia nashukuru bosi wangu kwa kutambua uwepo wangu kwako.
Naamini utakuja uwe kama mimi.
Nashukuru sana bosi wangu kwa kweli unanijali.
Kiukweli uwepo wako kwangu ni mkubwa sana Chate.
Ndiyo,
Maana hata nikiwa na furaha, nikiwa sina furaha, ila wewe unafanya nini kwa jinsi ulivyochangamka.
ni kweli bosi wangu, ndiyo,
Nadhani chukua hii hapa hela,
ndiyo.
ukaangalie chochote kile uone.
Ah, shukrani bosi wangu, hapa ndipo nakupendea.
Haya sawa. Usijali Chate, kawaida.
Asante sana Mr. Kale.
Ah, poa.
Haya, poa.
Ah, shemu.
Vipi shemu?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Habari yako?
Nzuri. Shemu. Mbona umeharibika sana?
Tunaelewa tena shemu mambo ya site haya.
Eh, ni kweli hizo ni kazi za wanaume.
Lakini shemu umetoka wapi sasa hivi?
Ah, nimetoka hapo sokoni kuemeemea. Si unajua tena si kazi za wanawake.
Au sio?
Eh.
Umeemea mboga gani humo shemu?
Hamna, ni matunda tu.
Matunda matunda nini?
Eh, parachichi, ndizi ndizi, karoti karoti.
Wacha we jamaa wangu akanenepe.
Eh.
Lakini shemu, sasa lakini mimi kuna kitu nataka nikwambie shemu wangu.
Eh, niambie. Mm.
Kama hautojali.
Hamna, wewe usijali.
Kweli.
Kuwa huru.
Unajua bwana, wewe ni shemu wangu na nakuheshimu, lakini kwa hili utaniombea radhi kama nitakuwa nimekosea.
Eh, ni kweli.
Shemu, mimi nimetokea kupenda.
Yaani wewe umetokea kunipenda mimi.
Nimekupenda sana shemu.
Mimi hapa.
Ya,
Shemu, hivi upo serious kweli?
niko serious na ndio maana nimekutana na wewe hapa na ndio nafasi nzuri nimeona kukueleza hisia zangu.
Naomba kwanza nikuulize kitu kimoja.
Niambie shemu.
Shemu wangu, lakini si unaelewa kama mimi ni mke wa mtu.
Sawa, kwanza yule jamaa angalia anavyokufurahisha. Utaenjoy ukiwa na mimi.
Ah, nifurahi mimi mtoto wa kike.
Utafurahi ukiwa na mimi shemu. Naomba
Lakini sawa.
kweli eh? Ila namba zangu si unazo?
Namba zako ninazo.
Sema ukifika nyumbani naomba utanicheki.
Sawa.
Huyu boda wangu yani nimemtumia message amesema anakuja saa mpaka saizi hajaja. Mbona ananichelewesha jamani eh?
Ah, madam mwenyewe.
Oh, salama.
Habari za kushinda madam. Ah, samahani madam. Ah, kuna dereva bodaboda wako anakusubiri pale nje, ameshafika muda mrefu madam.
Oh, okay, nakuja.
Eh, madam mwenyewe. Eh, haina noma madam.
Mwambie nakuja sasa hivi.
Ah, bodaboda. Madam anasema anakuja mara moja. Subiri kidogo hapo.
Salma, Abe mama. Mimi natoka sawa? Naelekea saluni eh? Ndio. So utaweka vitu sawa afu mpeleke mtoto shule. Sawa. Okay, baadaye. Haya. Wesela.
Eh, madam niambie. Vipi?
Mbona unashtuka hivyo jamani? Hey!
Ah, unajua usalama kwa usingizi kama nipitia madam.
Ah, sawa, mimi nilikuwa nataka tu nikwambie kuwa makini.
Haina shida.
Mimi natoka.
Usalama unatosha. Ah, mambo mengine haya.
Hey, Junior, mambo.
Poa.
Mzima.
Niko poa.
Napenda sana bodaboda yako, maana wewe uko faster sana tofauti na watu wengine.
Ndo kazi yangu.
Okay, sasa mimi nataka uniwaishe hapo saluni mama.
Sawa.
Ah, see. Mambo mengine hapo na watu wengine wanafaidi dunia hii, Mungu wangu. Angalia kama tunalinda mijengo mizuri mikubwa kama hii. Ni mwisho wa siku zinakapeziwa kalungu hapa jamani. Lakini sio mbaya, tafutaji hachoki. Lakini nikikumbuka kile kipindi niko na nini kwenye ile vita ya Urusi na Marekani, mimi nilipewa kitengo changu baba. Mimi kama mimi kuachana na matamanio ya wanawake haya, kilikuwepo na chenyewe kwamba kubeba mabomu hiyo baba kuku unacheza, tunakuwepo unacheza, sio mbaya leo. Yeah.
Hani, mambo Zamida, niambie. Ndio. Maana hiyo umenimisi yani wangu. Haya poa. Kweli. Basi poa, naomba dakika 2. Haya poa.